Haya, tunaendelea na simulizi yetu ya Mchawi wa Ndoa Yangu sehemu ya pili. Tuliishia pale ambapo Baraka alipigiwa simu na mama yake. Basi baada ya Baraka kupokea ile simu kwa bahati mbaya, jasho jembamba likaanza kumtoka. Shangazi wa watu huko kwenye simu, kumbe hakuwa anajua lolote maskini. Aliendelea kupayuka kwa sauti bila kujua kuwa anasikika live. Akasema, Baraka mwanangu, umeongeza maneno gani tena kwa shemeji yako? Hakikisha unamchonganisha vizuri huyo dada yako cha roho mbaya, mpigie misumari haswa ya kutosha. Nataka shemeji yako amfukuze huyo, ubaki peke yako, maana najua hela za kula atakuwa anakupa wewe, na hapo sasa sisi ndo tutakapopiga hela na kufanya mambo yetu. Toto nimelilea hana hata shukrani, hakikisha unaharibu hiyo ndoa. Baraka akajaribu kuendelea kupiga kelele, mama, mama. Alitaka kumstua mama yake asizidi kupayuka, lakini ilikuwa imeshachelewa. Mume wangu akamnyang'anya Baraka simu kwa nguvu, akaiweka sikioni kwake. Akasema, shikamoo shangazi, naona mna michezo yenu mizuri sana mnaipanga huko kwenu kwa ajili ya kuivuruga nyumba yangu, si ndio? Sasa mmesha feli. Shangazi akakata simu kwa haraka na aibu ya uoga baada ya kugundua siri yake imevuja. Mume wangu akageuka akamwangalia Baraka kwa jicho la ukali sana ambalo hata mimi sikuwahi kuliona tangu namfahamu. Yaani Baraka sijui ana homoni za kike, maana huwa simuelewi kabisa. Nilijisemea moyoni mwangu huko nikimtazama jinsi alivyokuwa anatetemeka. Mume wangu akamwambia, mtoto wa kiume una roho ya umbea, una majungu na uchonganishi, utadhani mwanamke. Mume wangu alimfokea Baraka. Kuanzia sekunde hii nenda kachukue kila kitu chako na uondoke kwenye nyumba yangu, sitaki kukuona hapa, rudi kwenu. Baraka akajidai kupiga magoti na kuanza kutoa machozi, lakini safari hii mume wangu alikuwa ameshajua mchezo, hakutaka hata kumsikia, akamtoa nje usiku ule ule na mabegi yake. Basi baada ya yule jini Baraka kuondoka, mume wangu alinifuata jikoni nikiwa nalia. Alipiga magoti mbele yangu, akanishika mkono, akaniomba msamaha sana. Alijiona mjinga kwa jinsi alivyokuwa anamsikiliza maneno yake ya uongo. Hata hivyo, dhoruba ile ilikuwa imeshaacha makovu makubwa sana kwenye ndoa yetu. Mara nyingi mume wangu huwa anasema alishapitia kwenye hali fulani ya mawazo kupitiliza kiasi kwamba ilifikia hatua ya kutaka kuchanganyikiwa kabisa. Kwa hiyo hapendagi kabisa hekaheka, hapendagi mtu wa kumtia mawazo hata kidogo. Sasa shangazi akaibua jambo jipya kabisa la uongo, la uzandiki mkubwa sana. Akaanza kusambaza maneno mazito kwa mume wangu na kwa watu wote wa karibu kuwa mimi ni mchawi, kwamba nilikuwa namnyanyasa Baraka kwa sababu nataka kumtoa kafara mume wangu ili nimiliki mali zote. Shangazi akatengeneza mpaka ushahidi wa uongo, akawa anapiga simu kwa mume wangu usiku na mchana kumwambia kuwa mimi bila kumwendea mume wangu kwa mganga basi asingenioa. Hii ndoa nilipata kupitia mtaalamu, wakati haijawahi kutokea hata mara moja mimi kuongozana na yeye kwenda kwenye sehemu kama hizo. Jambo kubwa zaidi, akamwambia kwamba mimi nilishaolewa mara mbili nikaachika, na sababu ya kuachika kisa mimi sipati mtoto, na ukiangalia mimi na mume wangu bado hatujazaa, japo kwa wakati huo ndoa ilikuwa ina miezi 8 tu. Mume wangu kwa sababu alikuwa ameshachoshwa na zile kelele, drama za ndugu kila siku, na kwa kuwa aliona familia yangu imejaa chuki na mambo ya ajabu sana yasiyoisha, akaona bora yaishe. Akashindwa kuhimili ule mtikisiko wa maneno mazito ya shangazi. Hapo ndipo ndoa yangu ilipovunjika kabisa, na mimi nikachukua uamuzi wa kuondoka kwa aibu kubwa mbele ya jamii, kisa tu shangazi yangu ambaye ni dada kabisa wa baba yangu. Waliamua kunifanyia roho mbaya na visa ili tu nisione faida ya ndoa. Yalikuwa ni maumivu makubwa sana kwangu, lakini sasa hivi imebaki stori tu, yalishapita. Muda ukaja kuwa mwalimu mzuri sana maishani mwangu. Nilijifunza somo kubwa sana maishani mwangu. Usiwahi kuweka wazi siri ya mafanikio yako au furaha ya ndoa yako kwa watu wako wa karibu. Binadamu wengi wana roho za wivu na hawataki kukuona unavuka hatua waliopo. Leo hii nina amani ya moyo na ninasonga mbele na maisha yangu mapya.
Nilifuta namba zao wote wote, nikapoteza mawasiliano nao kabisa, wala siwataki tena kwenye maisha yangu. Niko huru na mwenye furaha bila kuwa na habari nao, maana Mungu amefuta machozi yangu yote. Kupitia stori hii ya ndugu yetu, natumai umejifunza kitu. Asanteni kwa wote mliokuwa mnasikiliza mpaka mwisho. Usiondoke bila kusubscribe my channel ili uwe wa kwanza kupata simulizi mpya.